Tumerejea, hii hapa ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Mimi Mars. So tumeongea kuhusiana na muziki, tutaongea tena mwisho kuhusiana na muziki. Najua kuna plans nyingi ambazo anazo, lakini tuongee kuhusiana na familia kidogo. Vanessa Mdee, dada yako, rafiki yangu, yuko ATL Atlanta, si ndio?
Yes. Yes.
Yes, wanaishi happily ever after, wanaishi maisha mazuri sana na Rotimi mpenzi wake. Nafurahi kuona kwamba wanaendelea and they are so strong. Sasa hivi wana mtoto wao Seven.
Yeah.
Ulienda Atlanta, nataka unipe umbea wa ulichokiona, kwa sababu nilikuwa na hamu sana uniambie maisha yakoje, ilikuwaje kwanza kumbeba mwanao vile vile.
Nilikuwa na furaha sana. Yaani kwanza nilivyofika airport walikuja naye, walimbeba. Kwa hiyo nimefika tu nimeingia kwenye gari nimemkuta. Yaani wala wao sikutaka kujua wana habari gani wao. Mimi nilikuwa napambana na Seven. Nilifurahi sana. Ni mkimya, anapenda kusmile sana.
Oh.
Yaani ni mtoto anapenda kucheka muda wote. Anapenda kucheka. Hata leo ukiongea naye kwenye video call ukimtaja tu Seven, cheka.
Kanacheka. Oh.
Yaani ana enjoy sana.
Oh.
Wao kama familia pia babake mpole sana, kuona hisi pia ametoa kwa babake. Babake ni mpole sana, ni mkimya, lakini pia ana mapenzi kwa watu. Yaani nilikuwa nikikaa my sister, are you okay? Are you fine? Do you need anything?
Hataki uwe bored.
Yani anaona kama yani muda wote yani anashughulika yeye kuliko hata Vanessa. Niko hivyo, mbona mwenzio kama yani ndo amenijali mimi kuliko wewe, lakini ndo alivyo, yani ndo nature yake. Na kwa sababu hata kuna ndugu zetu wengine wako kule walikuwa wanakuja, wakija nini hivyo hivyo, yuko how are you, are you okay, are the kids? Yani ni mtu wa kujali sana, yani mtu anajali sana.
Oh.
Kwa hiyo nashukuru kwamba amepata mtu ambao maana tunajuaga tunasikiaga Wamarekani ni wenda wazimu, kichaa, unajua ukiambiwa wanaume wa Kimarekani yani they don't care, lakini yule kwa kweli ni opposite.
Yeah, hawajali yani kweli kweli.
Na wanavyoishi yani raha sana, wanapendana, wanasaidiana, anasaidia sana na mtoto akiwepo, maana mara nyingi anakuwa amesafiri, lakini akiwepo yani nyinyi mnakaa mna enjoy, unaona kabisa anamwacha pale, mwacha alale, mwacha alale, anakaa yeye ndo anahangaika na Seven nini hivyo.
Okay.
So it was very nice kuona kwamba unajua mtu wenu akiwa mbali, unajua nchi ya nje, alafu kapata mwanaume kule, unakuwa kuna zile vitu unaogopa, lakini nilivyoenda pale nilivyoona nikaona huyu arudi.
Yeah, sure. Moyo ulitulia kabisa.
Mimi nilitulia kabisa roho yangu nikasema huyu hawezi kurudi Bongo.
Au dalili ulizoziona zile, Vanessa sio wetu sasa hivi, haji huku huyu.
Yani sidhani yani amepata mtu ambaye yani ideal family man, ndio naweza nikasema hivyo.
Yeah. Okay.
So nafurahi kuona hivyo, na wanasaidiana kwenye vitu vingi, kuna biashara zao wanafungua vitu vingi wanafanya.
Oh.
Kwa hiyo nimeona I say mambo ni mengi sana.
Na Rotimi anamspoil.
Yani niko dada yangu basi tunashukuru.
Eh?
Unajua njoo na wewe huku Marekani na wewe upate, ni kwa mnaga hiyo. Unajua bahati ya mtu alichoandikiwa ni kichwa chake wewe.
Yeah.
Unajua hauwezi na wewe ukasema hey, kwa sababu na yeye kapata na Naendelea tu kumwomba Mwenyezi Mungu na wewe vyako vitakuja kwa wakati wake.
Haiwezekani.
So nimeshukuru, na nyumbani pia kila mmoja amekuwa na amani, anaona kwamba kama wewe umeenda umeona wako salama, kila kitu kiko sawa.
Yeah.
Basi kwa kila mtu ana amani na wanaishi vizuri sana. Yaani tunavyoona vile kwenye social media ndio hivyo hivyo.
Oh yeah.
Unajua kuna ile unaweza kusema anatuiktia tu bwana mambo. Yaani ndio vile vile. So nimefurahi kwa kweli, yuko mikono salama, yuko vizuri, Seven is healthy.
Wow.
Jambo la msingi.
Hajaweka picha yake zaidi ya kuweka akiwa labda amebeba mgongo huku. Hebu tuibie siri. Seven anafanana nani?
Wapare tuko vizuri. Wapare tuko vizuri. Yaani Seven anafanana mimi nikiwa mtoto, sometimes anafanana baba yangu, sometimes anafanana kaka zangu, anafanana watoto wa dada zangu.
Oh.
Yaani hivyo.
Okay.
Yaani ameibia sana upande huu. Lakini hii ni sasa hivi tangia ameanza kufika hii miezi 4, 5, 6, 7. Lakini ile mwanzo wote tulikuwa tunaulizana, jamani mtoto kafanana na nani?
Sura ilikuwa haijaja vizuri.
Yaani hatujaelewa, lakini mama yake Rotimi alikuwa anasema mfanana na babu yake ambao ni baba yake na baba yake na baba yake Rotimi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo akasema huyu kafanana na babu yake, tukasema okay. Sawa, tunaamua kumwangalia Vanessa, vipi babu mdogo, mbona mna chochote hapo, inakuwaje? Ndo sasa hivi yani sasa hivi yani ni mdee mtupu kabisa.
Oh.
So tunafurahi ametupa na sisi chochote jambo. Rangi kapata ya mama yake.
Okay.
So yeah, tunashukuru.
Vanessa, unaweza unamuona dalili za kurudi kwenye mziki kweli?
Anazo.
Amerekodi nyimbo mpya huko?
Anarekodi, wana studio nyumbani anarekodi.
Anarekodi?
Anarekodi, lakini ni amesema hataki kufanya mziki kwa Kwa kuharakishwa, anataka kufanya kwa timing yake.
Yeah.
Yeye akijisikia leo anaachia nyimbo sawa, yani hivyo.
Maana alisema kwamba she's tired of the industry.
Yeah.
Industry ile na mambo yake, lakini muziki bado.
Bado wewe hawezi kuacha yule, anaupenda, iko damuni kabisa.
Okay. Yeah. Yeah.
So I think anataka tu kuifanya tofauti, but lini atarudi sijafahamu. I think now bado anafanya tu mambo ya kifamilia kwanza, and then akifeel yuko tayari. Hata hivyo amesema atapojisikia, so tuendelee kusubiria, no pressure, hataki pressure, so yeah.
Atakapojisikia. Yeah, no pressure. Oh yeah. Lakini thanks God kwamba wewe unazidi kuishikilia vizuri Mdee Music.
Kabisa kabisa, akija atakuta bado tuko vizuri, iko kwenye mikono salama.
Eh? Iko kwenye mikono salama.
Hata kama bado yeye yupo anatoa, 'cause siwezi kutoa nyimbo bila kumpelekea yeye, kuanzia kwa demo na kila kitu.
Oh yeah. Oh.
Kwa hiyo kama kuna kitu cha kubadilisha au cha kuweka au hata kwenye video, everything ni hivyo. Yani kama yeye kama msimamizi bado yupo vizuri 100%, lakini tu kama kwenye sekta ya usanii ndo hivyo hayupo.
Okay. Pembeni kidogo. Well, so hii ni of course ni story ambayo ya huzuni kidogo. Mwaka huu umepata msiba mkubwa sana, kaka yenu Adam.
Yes.
So wengi walikuwa wajui kama ni kaka yenu kwa sababu ya jina alilokuwa anatumia la ubini wake.
Yeah.
So Vanessa, nikaja kurudi kwenye interview ya zamani, Vanessa alisema kwamba ni kaka yenu lakini upande wa mama, si ndio?
Yes, mtoto wa kwanza wa mama, yeah.
Mtoto wa kwanza wa mama Adam. Pole sana. Ni msiba mkubwa, naona juzi pia ulikuwa naye na Gaure kwenye picha, unamkumbuka. Ulikuwa ni msiba mkubwa sana. Ilikuwaje?
Tunabidi tuongelee hili swala kweli.
Ni gumu eh?
Mi naomba tuliache.
Oh, pole pole. Ni gumu, yeah, na kurudisha kwenye memories mbaya. Okay.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Well, labda tuongee good memories zake.
Yeah.
Alikuwa anafanya kazi kwa Jakaya Kikwete, lakini ni mtu ambaye ame very bright watu walivyokuwa wanamuelezea.
Yes.
So amewalea ninyi mlipokuwa Ufaransa. Uliishi Ufaransa pia?
Mi nilizaliwa kule.
Ulizaliwa Ufaransa.
Yes.
Okay. Labda tueleze Adam alikuwa ni mtu aina gani?
Adam alikuwa ni mtu mwenye upendo sana. Yani alikuwa mtu mwenye hekima mpaka baba alikuwa anasema yani, hivi nyinyi mnakwamaje mnashindwa kuwa kama Adam? Yani he was a very good person, ana roho nzuri, he was very wise.
Oh.
Yani mtu mwenye hekima sana, alikuwa sio mtu wa hasira. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda, yani kwa kuna amani muda wote, alikuwa anapenda familia. Yani alikuwa, he was a very loving person.
Yeah.
Very loving person. Hata kila mtu ukimwona sana, yani kaka alikuwa na roho nzuri. Yani alikuwa na roho nzuri sana, ise poleni, ni mtu ambao alikuwa mcheshi, ni mpenda watu. Kwanza kumuona amekasirika, yani ni ngumu sana.
Okay. Ni ngumu.
He was
Yeah. Alikuwa tofauti. Na niliona alikwenda kumsalimia Vanessa, nimeona amembeba 7.
sana. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumuona Seven, alikuwa na siku 4 tu.
Yeah. Okay.
Yeah. So tulikuwa tunasema, yani kama ndo alikuwa ameenda kumwaga, hatujui, lakini yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumuona Seven.
Oh.
So yeah, at least aliweza kumuona.
Okay. Oh, I see. Poleni sana. Alikuwa ni msiba mkubwa sana, sio kwa familia ya kina Mimi Mars peke yake, lakini kwa taifa zima, kwa sababu alikuwa kwenye serikali na alikuwa ni msaidizi wa Kikwete mpaka amefariki.
Asante. Yes.
Well, pole sana na niwie radhi nimekurudisha kwenye hizo memories.
Asante. Wala usijali.
Watoto wake vipi sasa hivi?
Wako salama, wako na mama yao, wako South Africa.
Okay.
Maanake ndo alikuwa amehamishwa kikazi, maanake yeye pia ni diplomat.
Oh. Okay.
Kwa amehamishwa, anafanya katika embassy ya Tanzania South Africa. So watoto pia nao wako kule wanasoma.
Okay.
Yeah.
Okay. Pole kwa mara nyingine tena kwa kukumbusha kwenye hiyo kumbukumbu mbaya.
Usijali. Sikutegemea, lakini usijali.
Oh, okay. Sawa.